Ili tuweze kukaa pamoja na kujadiliana, tuanze kuoji baadhi ya mila na desturi zetu, tuzioji kwenye vijiwe sema. Bodaboda wakikaa waweze waanze kuzioji, sababu anasema mila ni taratibu, ni kanuni, ni sheria, lakini hazijaandikwa popote, lakini zinaathiri utendaji wetu wa kila siku.
Hatuwezi kukubali tunaendelea kuwa nafasi ya juu kwenye vitu ambavyo sio chanya, vitu ambavyo havisaidii. Light kama tungekuwa tu jamii zetu hizi kwa haya, kwa ilivyokazania kuwezesha watoto, kama ingesimama kwa kukazania msimamo huo huo kupinga haya maswala ambayo yanaendelea kukandamiza watoto, natumaini tungeendelea kushika huko namba moja.
Sasa ni vizuri sisi Wanashinyanga tuanze kuangalia mila zetu na desturi zetu. Je, ni zipi ambazo tunaweza tukaziendeleza na ni zipi ambazo hazifai, kwa kuwa ni wenyeji tunazifahamu, tuzipigie kelele zitokomee katika jamii yetu.
Lakini kama ni samba kufanya biashara kwamba uuze sana, fanya. Kama ni ya kufanya siasa, wanasiasa uvutie watu wakupigie kura, fanya. Si umeamini hilo, fanya, lakini usifanye samba kwa ajili ya mtoto avutiwe au kuwavutia wavulana kumuoa. Hapo ndipo tunapoingia kwenye swala la mila mbaya.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Luganga na Shikome kwa upande wa mwanamke kama mwanamke haututendei haki. Kwa hilo lazima tuongee wanawake, na lazima tulikazie kwamba hata kama Shikome itarudi na Luganga litarudi, basi na sisi tuhusishwe moja kwa moja kwenye maamuzi.